Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya leo tulisoma hapo nyuma na sasa hivi tutaingia hadithi yetu nyingine katika ukurasa nambari 83. Anasema waruya, na imepokewa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Bwana Mtume alaihi salatu wasalam, annahu qala, Bwana Mtume anasema man salla fi lailatul jumaa rak'ataini, mtu yoyote atakayeswali katika usiku wa Ijumaa ukiswali rakaa mbili, yaqra'u fi awwali rak'ati Yasin, katika raka ya kwanza ukasoma suratu Yasin, wa fi thaniya, na katika raka ya pili tabarakalladhi biyadihi mulku, ukisoma tabarakalladhi biyadihi mulku. Ukiswali raka mbili usiku wa Ijumaa, raka ya kwanza ukasoma alhamdu na suratu Yasin, raka ya pili ukasoma alhamdu na tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma sura hizi mbili katika raka zako mbili, Mtume anasema utiya, mtu huyo atapewa fi kulli harfin, katika kila herufi aliyosoma, nuran, Allah atampa nuru, yas'a baina yadayhi, nuru ile itakuwa inatembea mbele yake. Lakini pia wayakhudhu kitabahu biyaminihi, siku ya Kiyama mtu huyo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Na la tatu, watukutabu lahu, na mtu huyo ataandikwa bara'atun minan nari, kwamba kaachwa mbali na moto wa Jahannam, hataingia peponi. La nne, wayashfa'u fi 70 min ahli baitihi, watu wa nyumbani kwake wataepushwa na moto kwa muda wa miaka 70. Yani urefu wa ule moto wanaepushwa nao miaka 70, umbali wao wataepushwa na moto wa Jahannam na watu nyumbani kwake. Kisha Mtume akasema ala, tambua, waman shakka fihi kana munafiqan, na mtu atakayekuwa na mashaka na haya basi mtu huyo atakuwa ni mnafiki. Ukiwa na mashaka na haya basi wewe utakuwa ni mnafiki. Lakini ukiwa unafanya hivyo, ukiswali rakaa mbili, raka ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na suratu Yasini mara moja, raka ya pili ukasoma alhamdu mara moja na suratu tabarakalladhi biyadil mulku mara moja katika usiku wa Ijumaa, basi utapata mambo manne. La kwanza, kila herufi utakayosoma Allah atakupa nuru ambayo inatembea mbele yako, lakini pia utapewa kitabu chako mkono wa kulia na utaandikwa kwamba wewe umeachwa na moto wa Jahannam, lakini pia utaepushwa na moto kwa muda wa mwendo wa miaka 70 wewe na watu nyumbani kwako. Haya ndio utakayopata ukisali rakaa mbili hizi usiku wa Ijumaa. Kisha Mtume akasema ala, tambua, waman shakka fihi, na mtu yoyote atakayekuwa na mashaka ndani yake, basi kana munafiqan, mtu huyo atakuwa ni mnafiki. Ili usiwe mnafiki, basi usiwe na mashaka na haya. Swali rakaa mbili usiku wa Ijumaa, soma rakaa kwanza alhamdu mara moja na suratu Yasin mara moja yote, na rakaa ya pili alhamdu mara moja na suratu tabarakalladhi biyadil mulku yote. Kisha Allah atakupa mambo hayo manne. Unaweza ukajiuliza swali, sasa kama sijahifadhi kichwani, je, suratu Yasini? Kama sijahifadhi tabarakalladhi biyadil mulku nifanye nini? Sheria ya Kiislamu katika swala yoyote ya sunna unaruhusika kukamata msahafu ukawa unasoma. Kwa kama hujahifadhi suratu Yasini yote au tabarakalladhi biyadil mulku yote, kama hujahifadhi kichwani, basi unaweza kuchukua msahafu ukakamata ukasoma hali ya kuwa upo katika swala, na Mwenyezi Mungu atakulipa na utafanikiwa inshallah. Tumuombe Allah tujalie kheri. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho kwa uwezo wa Allah ili upate faida nyingi inshallah. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.